Habari za asubuhi mtazamaji wa AyoTV na millardayo.com ambaye unatufuatilia kupitia social networks zote za kwetu kupitia jina la Millard Ayo. Of course, huu ni uchambuzi wa magazeti kutoka AyoTV asubuhi ya leo tarehe 18 mwezi wa 5 2017. Magazeti ya leo yako na taarifa nyingi sana. Of course, kama unavyokumbuka jana bungeni kule Dodoma, Wizara ya Viwanda, Biashara pamoja na Uwekezaji ilikuwa inawasilisha bajeti yake, ambapo kidogo uligeuka utata sana bungeni baada ya wabunge wengi hasa ikiwepo wa Chama cha Mapinduzi pia kubadilika na kuwa wakali sana kuhusiana na swala la uwekezaji pamoja na viwanda linavyoenda nchini. Nitakupitisha kwenye taarifa zote hizi tuweze kujua, lakini pia kutoka Marekani wale watoto updates kutoka kwa wale ambao watoto wamekwenda kutibiwa kule, nitakujuza pia kitu gani ambacho kime happen kule nchini Marekani. Mimi ni David King, karibu tupitie taarifa zote hizo ambazo zimepewa nafasi kwenye magazeti ya leo. Kamati ya viwanda yaumbua mawaziri, hiyo ni taarifa ya kwanza kwenye gazeti la Mwananchi leo ukurasa mbele. Taarifa katika ukurasa wa 4, anayekunywa mafuta na kula sukari atua hospitali Muhimbili. Wanasayansi wa Morogoro wabuni viatu vya kuzuia mbu. Yanga ipiga Simba SC mabao mawili kwa mpigo. Lakini pia aliyeimba kazi ya dukani afariki dunia, huyu ni Dogo Mfaume. Kwa taarifa yake ilitokea siku ya jana. Watoto wa Lucky Vincent wafanyiwa upasuaji mkubwa nchini Marekani. Waziri asema bei ya vyakula imepaa kwa asilimia 56. Familia ya Susa kumzika aliyeuawa na polisi. Ile gazeti Mwananchi ukurasa mbele limeandika kihivyo. Tukipitia kiundani taarifa hii ya kamati ya viwanda, taarifa inasema mawaziri wawili Profesa Sospeter Muhongo wa Nishati na Madini na Charles Mwijage kutoka kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara waliwahi kusema migodi iliyopo inazalisha makaa mawe ya kutosha nchini na yakiwemo ya kutosha mahitaji ya viwanda pamoja na saruji nchini. Walisema hayo wakati wakiwa na mjadala mkali ulioibuka baada ya kiwanda cha Dangote kusimamisha shughuli zake kutokana na sababu za kiufundi zilizoelezwa kwamba baadaye ilikuwa ni upatikanaji wa nishati ya kuendelea kuendesha viwanda pamoja na mitambo yake. Katika mjadala huo Disemba mwaka jana, mawaziri hao wawili walikanusha hoja ya makaa mawe kutotosheleza mahitaji ya ubora wa nishati hiyo kuwa ya chini. Ilikuwa ni baada ya naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani kutangaza kwamba serikali imepiga marufuku uagizaji wa makaa ya mawe kutoka nje, akisema yaliyopo yanakidhi mahitaji ya viwanda. Dr. Kalemani alitoa tamko hilo alipokuwa akizungumza na wazalishaji, wanunuzi na wafanyabiashara wa makaa ya mawe na madini ya jasi jijini Dar es Salaam. Lakini jana baada ya kutembelea migodi hiyo wakati wakijiandaa kwa bunge la bajeti, kamati ya bunge na viwanda pamoja na biashara na uwekezaji imeweka bayana kwamba kwa sasa hakuna makaa ya mawe ya kutosheleza mahitaji nchini, na badala yake imeshauri serikali kuruhusu uagizaji wa makaa hayo ili uzalishaji katika viwanda vinavyotumia nishati hiyo usikwame katika kipindi hiki cha mpito. Mwenyekiti wa kamati hiyo Stanislaus Nyongo alisema wakati akitoa maoni baada ya Waziri Mwijage kusoma bajeti yake jana kuwa makaa yanayozalishwa nchini hayatoshelezi mahitaji. Serikali imesisitiza uagizaji wa makaa ya mawe kutoka nje ya nchi, lakini makaa yanayozalishwa hayatoshelezi mahitaji yao sasa ya soko, alisema Nyongo. Lakini pia kamati inashauri serikali kwamba wakati inasimamisha uwekezaji katika uchimbaji wa makaa ya mawe yaliyopo hapa nchini, inaruhusu pia uagizaji wa makaa ya mawe kutoka nje ya nchi ili uzalishaji katika viwanda vinavyotumia nishati hiyo usikwame katika kipindi hiki cha mpito. Gazeti hilo Mwananchi liko na taarifa hiyo, pia unaweza kuendelea kuisoma, iko kwenye ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili. Lakini pia nikibaki kwenye ukurasa wa pili, gazeti Mwananchi limeandika watoto watatu walionusurika katika ajali ya basi la shule ya msingi ya Lucky Vincent Arusha wamefanyiwa upasuaji mkubwa nchini Marekani, huku mmoja wao akiwalazimu madaktari kutumia kwa muda wa saa 4 kufanikisha operesheni yake. Mtoto huyo Dorin Elbariki bado anatarajia kufanyiwa upasuaji mwingine wa uti wa mgongo utakaochukua masaa 5 leo. Hata hivyo, watoto hao baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Charlotte NC, Dorin alipanda ndege tofauti na wenzake kwenda Social City huko ilipo hospitali ya Messi kwa ajili ya kulazimika ambapo alilazimika kusafiri na kitanda chenye uhitaji maalum. Wanafunzi hao pia Saidia Ismail Wilson Tarimo pamoja na Dorin walikuwa katika basi lililotumbukia korongoni Mei 6 eneo la Karatu mkoani Arusha na kuua wenzao 32, walimu wawili pamoja na dereva. Madaktari wa kujitolea wa taasisi ya elimu ya afya ya STEM Socialland ambayo ni Socialland Tanzania Education Medical Ministries Walikuwa ni miongoni mwa watu waliofika mapema eneo la tukio na kushiriki kutoa majeruhi, kuokoa majeruhi, hivyo kuamua kuwasafirisha kwenda Marekani kupata matibabu zaidi. Waliondoka Mei 14 na kufika Mei 16 ambapo walianza matibabu katika hospitali ya Messi. Tovuti ya Society pia.com imeripoti kwamba ajali hiyo ilivunja mifupa minne ya pingili za uti wa mgongo wa Doreen na amepooza kuanzia kiunoni kwenda chini. Nikinukuu taarifa anasema anaweza kutingishika kidogo kwenye kidole cha mguu wa kushoto, alisema rais wa STEM Dr. Steve Meyer akikaririwa na tovuti hiyo. Lakini pia anasema tunatumaini kwamba upasuaji huu wa leo na mbaraka pamoja na baraka na uponyaji wa Mungu utamrejeshea uwezo wake wa kawaida. Mbunge wa Singida Kaskazini CCM Lazaro Nyalandu ambaye pia ni mmoja wa waasisi wa STEM amesema baada ya upasuaji wa kwanza juzi mchana wa kurejesha mifupa katika mkono na miguu, Doreen atafanyiwa pia upasuaji mwingine leo utakaohusisha madaktari bingwa watatu. Gazeti hili liko na taarifa hiyo, pia unaweza kuendelea kuisoma. Ripoti ya poteza matumaini ya mama wa pacha Temeke, anaishi kwa kunywa mafuta, kula sukari, hatua MNH. Taarifa inatoka jijini Dar es Salaam ambapo inasema ugonjwa ulioanza kwa kama malaria umegeuka kuwa masaibu na maradhi ya ajabu kwa kijana Shukuru Musa. Wakati wa Tanzania wengi wakitumia sukari kwa ajili ya chai, mafuta ya kula kama kukangia mandazi, chapati na kupikia mboga, wali pamoja na vitu vingine. Hali ni tofauti kwa kijana Shukuru ambaye anakunywa mafuta na maziwa tu. Kunywa mafuta kama yalivyo na kubuya sukari kama ilivyo, au sukari huwekwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye chai yake. Baada ya kuisaka tiba kwa miaka 16 mfululizo bila mafanikio, sasa nuru ya mafanikio imeanza kumwangazia baada ya hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH kujitolea kumpatia matibabu. Aliwasili MNH jana akitokea Tunduru anakoishi akiwa na mama yake mzazi Mwanabibi Mtenje, ambaye pia anasema mwanaye amehangaika na tatizo hilo bila kupata mafanikio ya ufumbuzi wake kwa miaka 16. Nikimnukuu anasema nilikuwa natumia mafuta ya kula lita 1 kwa siku, sukari robo 3 ya kilo kwa siku na maziwa lita 2 kwa siku kama chakula chake. Nilikuwa naumia sana kwa sababu ni mjane. Alisema alihangaika bila mafanikio kwa muda mrefu na kuhakikisha kwamba Shukuru anapona kwa kuwa hakujua mwanaye anahitaji tiba gani. Gazeti hili liko na taarifa hizo, pia unaweza kuendelea kusoma kwenye gazeti Mwananchi. Gazeti la Nipashe lenyewe ukurasa mbele limeandika utata mpya mauaji ya OCD wa polisi ni yule aliyevamiwa akiwa nyumbani kwake, mkewe afunguka. Kamanda Sirro akili wauaji walibeba simu yake tu. Taarifa katika ukurasa wa pili. Mbunge wasifu Mengi Bakhresa, lakini pia upasuaji majeruhi Lucky Vincent wafana Marekani. Maswali yanayoulizwa kwenye utata wa OCD aliyeuawa ni wauaji ni kina nani? Ni nani waliowatuma, kwa makusudi gani? Kama ni vibaka mbona hawakupora vitu vya maana? JPM pia ateua mkurugenzi kituo cha uwekezaji TIC. Taarifa zaidi kwenye taarifa ya mauaji inasema mke wa mkuu wa polisi wa wilaya ya OCD wa Uvinza mkoani Kigoma, Amadeus Malenge, ambaye aliuawa kikatili juzi, amesema kifo cha mumewe kina utata. Akizungumza na Nipashe nyumbani kwake Buguruni jijini Dar es Salaam ambako ndiko msiba uliko, Mary Amadeus alisema kifo hicho kimejawa na utata kutokana na mazingira yaliyojitokeza kuhusiana na tukio hilo. Akitaja sababu za kudhania kuwa kifo hicho ni cha utata, Mary alisema siku ya shughuli ya kumwaga binti yake ambayo ilikuwa ni send off Alhamisi iliyopita kulitokeza mzozo wa kifedha ukumbini. Alisema kamati ya maandalizi ya shughuli iliahidi kumpatia mtoto fedha taslim kama zawadi, lakini ilipofika muda wa kufanya hivyo ukumbini, mke mwenzake ambaye alikuwa ndiye mweka hazina wa shughuli hiyo hakuzitoa. Binafsi sikutaka kuingilia mzozo uliozuka, alisema kwa majonzi Mary. Nilikaa pembeni na baadaye nikaondoka, kwa hiyo sikujua kama walimaliza vipi. Siku ya harusi ilipofika Jumamosi iliyopita, huyu mwanamke hakuja na sikupata muda wa kumuuliza mume walifikianaje kuhusiana na zawadi ya mtoto. Alisema mume wake alikuja Dar es Salaam kutoka Kigoma alipo kikazi kwa ajili ya shughuli ya mtoto wao, na Jumapili aliondoka Buguruni na bila kueleza alikuwa anakwenda wapi. Baada ya muda alinitumia fedha kwa njia ya simu na kuniambia ninunue umeme wa luku na nyingine za chakula. Hatukuwasiliana tena hadi Jumanne nilipopiga simu na kamanda wa polisi ambaye alinijulisha kwamba mume ameuawa. Taarifa hiyo katika gazeti Nipashe, unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti hili. Mtuhumiwa apora milioni 300 alikuwa na 30,000 mfukoni. Taarifa hii iko kwenye gazeti la Nipashe. Lakini pia Dr. Mengi Bakhresa apongezwa bungeni. Taarifa inasema mbunge wa viti maalum Riziki Lulida kutoka CUF amepongeza mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi pamoja na mwenyekiti wa Azam Saidi Bakhresa kwa kuwekeza nchini na kutoa ajira kwa maelfu ya Watanzania. Mbunge huyo alitoa pongezi hizo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akichangia mjadala wa makadirio ya matumizi na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwa mwaka ujao wa fedha. Alisema wafanyabiashara hao wanastahili pongezi na uzalendo wao kwa kuwekeza nchini na kusaidia kutatua changamoto ya ajira kwa maelfu ya Watanzania kuhusiana na vijana. Gazeti hili liko na taarifa hizo, unaweza kuendelea kuzisoma. Ajira 39 za Magufuli zaja, taarifa inatoka kwenye kutoka kwa waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji Charles Mwijage. Ameliambia bunge kwamba serikali imesajili miradi ya viwanda vikubwa 393 itakayotoa ajira 38,862. Gazeti hili liko na taarifa hiyo, unaweza kuendelea kuisoma. Gazeti Mtanzania lenyewe kurasa mbele limeandika TAKUKURU ya moji Paul Christian sakata la vyeti, Tanzania ya viwanda mjadala mzito, Nape Serukamba wa Mkanga waziri Mwijage, ufufuaji General Tyre watengea shilingi milioni 70, waliomuua OCD Uvinza wakamatwa, lakini pia majeruhi ajali ya wanafunzi wafanyiwa upasuaji Marekani, mtoto Doreen alifanyiwa upasuaji kwenye hip na shoulder, na jana madaktari bingwa watatu kwa takriban saa 4 walikuwa wamefanikisha azma hiyo. Mtoto anayekunywa mafuta kutibia Muhimbili, IMF yaunga mkono jitihada za Rais Magufuli. Taarifa kuhusiana na hii sakata la vyeti, taarifa inasema taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Tabora inamsaka mwandishi na mtangazaji wa redio Sauti ya Tabora, Voice of Tabora, Paul Pele Christian kwa siku kadhaa sasa bila mafanikio. Habari za uhakika ambazo Mtanzania imezipata mjini hapo zinasema amekuwa akisakwa na maafisa wa taasisi hiyo kwa mahojiano kuhusiana na kashfa inayomhusisha na sakata la vyeti vya elimu anavyodaiwa kuvitumia kiongozi wa jijini Dar es Salaam, kiongozi wa mkoa. Lakini pia habari za uhakika ambazo Mtanzania amezipata mjini hapa zinasema amekuwa akisakwa na maafisa wa taasisi hiyo kwa mahojiano kuhusiana na kashfa inamhusisha na sakata la vyeti hivyo. Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Tabora Fidelis Kalungula aliambia Mtanzania kwamba wanamtafuta Christian kwa siku kadhaa sasa, lakini hawajafanikiwa kumpata. Taarifa inasema ni kweli tunamtafuta kwa mahojiano, hatukufanikiwa kutokana kuonana naye, alisema Kalungula bila mafanikio. Akizungumza kwa simu na Mtanzania, Christian alikiri kupiga simu na maafisa wa taasisi hiyo wakimtaka afike ofisini kwao kwa mahojiano. Nikimnukuu anasema nimepigiwa simu na maafisa TAKUKURU nifike ofisini kwao leo, ambao ni jana, siku ya 4 sijatokea. Christian alisema kila anapohitajika amekuwa akibana na majukumu mengi ya kazi zake, hivyo kushindwa kuwajibu lolote akihofia kuwapotezea muda wao. Taarifa hii ipo katika gazeti hilo, unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti Mtanzania. Gazeti la Majira lenyewe kurasa mbele limeandika IMF waunga mkono jitihada za Rais Magufuli ni katika mapambano dhidi ya rushwa, kudhibiti wakwepaji kodi, waunga mkono jitihada za Tanzania ukuzaji uchumi, makamu wa rais ya wafunda polisi wanawake SARPCCO. Lakini pia mama amchoma moto mtoto wake ana umri wa miaka 3 kisa kula chakula cha baba yake. Serikali kujenga magereza maeneo ya kilimo nchini. Lakini pia diwani aliyepata kipigo kwenye fumanizi ya fariki Serengeti Boys kuiua Angola leo. Hilo ni gazeti Majira. Gazeti Tanzania Daima ukurasa mbele limeandika vyeti feki polisi kala moto, orodha yao ya sambaa, viongozi wa wabubu, familia isusia maiti polisi Dar es Salaam, majeruhi watibiwe bila PF3. Upinzani wa nusa ufisadi General Tai. Lakini pia Simba ya safiria nyota ya Yanga. Mtoto aishi kwa kunywa mafuta lita 2 maziwa sukari, akivikosa mwili huwa wa njano, kinyesi hufanana na cha mbuzi. Ile ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti Uhuru lenye ukurasa mbele limeandika IMF yasifu uchumi wa Tanzania, yasisitiza utulivu katika mfumuko wa bei, yapongeza ukusanyaji kodi, vita dhidi ya rushwa. Mtoto anaishi kwa kula sukari, mafuta ya kula afanyiwe kipimo. JPM kuongoza mkutano wa 18 EAC. Taarifa katika ukurasa wa 4 gazeti hili. Lakini pia Mwijage, viwanda vikubwa 393 vianzishwa. Gazeti Uhuru liko na taarifa hiyo. Kwenye gazeti la Amani, gazeti la Udaku, ile ukurasa mbele kuna picha ya Dogo Mfaume ambaye taarifa yake zilitoka jana zikieleza kwamba amefariki dunia, lakini pia kuna picha ya Chege pamoja na Neo ametegwa kwenye ukurasa mbele gazeti hili la Amani. Gazeti la Amani pia ukurasa nyuma liko na taarifa kama ambavyo zimeandikwa kwenye ukurasa nyuma kama ambavyo zinaonekana hapo. Ile ni gazeti la Udaku.
Lakini pia kwenye gazeti la michezo, gazeti Mwanaspoti ukurasa mbele limeandika Yanga, yani Yanga hadi raha, SportPesa yawapa mkataba mnono, waifunika Simba kila kona. Hivyo hiyo inyongeza, unaambiwa Yanga inasajili kwa msoko mpya na change inabaki. Lakini pia ndugu wa Mafisango wakumbushia fainali kombe la FA Jumamosi tarehe 27, Simba watakutana na Mbao FC saa 10 jioni Jamhuri Dodoma. Magufuli akiwachunia Simba ni mahakamani. Mourinho anamchukua William Kiulaini. Lakini pia Serengeti kama kawa wanetu. Ukurasa wa nyuma gazeti Mwanaspoti limeandika deal done, James kuwa shetani baada ya Jumapili. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti Bingwa lenyewe ukurasa mbele limeandika ubingwa Yanga noma, Ngoma awapigia magoti viongozi kesi awa mzee wa kimombo. Hali ya role ya mlazimu kukataa mwaliko wa The Blues. Hii ni taarifa ya yule mtoto ambaye ni mtoto ambaye anaelezwa kwamba ana kansa, ambaye madaktari walishakutoa taarifa kwamba kipindi chake cha kuishi kiko mwishoni, lakini mpaka sasa hivi amekuwa akiendelea kuwa hai. Akulazimika kuhudhuria sherehe ya Chelsea kutokana na hali yake. Mo arudi kuipandisha Simba SC ndege. Hans Pluijm Coutinho waipigia saluti Yanga. Wachezaji wataka Sanchez yabaki, Msuva Kichuya kutoana macho tuzo ya mchezaji bora. Hilo ni gazeti Bingwa ukurasa mbele. Ukurasa nyuma limeandika maskini hali ya lori ya Almazimu kukataa mwaliko wa Blues. Lakini pia wachezaji wa Arsenal wataka Sanchez abaki. Neymar aipiga mkwara Baka, kocha wa Ajax kumchokoza Mourinho. Gazeti hili Bingwa liko na taarifa hizo. Na magazeti hayo ya kimichezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Unaweza kuendelea kutufuatilia taarifa zote hizi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi kila ambapo zinakuwa zimetufikia kwa haraka na kwa uhakika zaidi. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.